Sana. Nimefurahi sana kujuana na hii familia. Naona mapenzi melala huku sana. Ama mimi na nianze kupendana huku. Unajua unasema mkianza kupendana pande hii sana, mimi nitasema sasa waje sasa umelala pande hii sana, mimi naweza lala pande hii.
Hapana, hata ukijaribu haitawaka.
Kwa sure.
Niko huko eh.
Kwa kimila yetu it's not bad. Wakielewana na bibi yake ya kwanza Charlene, hakuna shida.
Vile unajua ukiona mama unajua ukiona mama kijana ameoa mabibi wawili maanisha kwamba ni kijana anajiweza. Ako sawa, ako very powerful. Juu unajua
Kijana barubaru.
Madhe anaelewa.
Ataweza.
hawezi sema tunaweza oa mabibi wawili na wewe ni mtu unaregarega.
Nyinyi hata ndio mnakuanga na wengi sana.
Walai kusema ukweli, hebu chunguza sana.
Hai wa Eh.
Chunguza sana unless wale wa Samburu. Unaona kwa ile jamii ya Samburu.
Eh.
Samburu ndio wanaruhusiwa kuoa mabibi wengi wawili watatu kwenda mbele, lakini sisi
Nimeishi nikijua Masai wanakaa na bibi wengi.
Masai ndio wana
kama kuku lazima zia
Hebu.
ni nini kwani? Ni nini kwani alikuwa mgonjwa?
Ni nini mbaya? Unahisi aje?
Niko poa.
Charlene, mama uko poa?
Mbona unatapika?
Niko poa.
Hi. Hi. How are you? Sasa?
Hey, uko aje? How are you?
I'm good. I'm good.
Long time.
Nasi.
Hey, baby.
Nasi. Eh?
Hey, umekuwa aje?
Uko poa? Uko poa?
Eh, tuko poa.
I'm good. Nimefika. This is my wife.
Eh.
The first one. Alafu bibi mdogo sasa.
Bro, unanichanganya. You are just confusing me.
Najua. Najua wewe umejua like hawa ni my sisters and all that.
Unani confuse. Kwa lazima mpange mkuje mprange Masai tafadhali.
It's not a prank.
Yeah.
Mm.
I'm the first wife. Yeah.
Inakuwa aje? Inakuwa aje? Okay, kuwa na mabibi wawili ni kitu ina make sense, but how mpaka you are the sisters mnaoleka kwa the same person? Inakubalika?
With Charlene, we started low, and then Maya used to come over, and Maya is the cool, simple lady, no noise, and I liked her vibe, and she
Hata naona venye kametulia kana maneno.
shared a lot.
Haukuwa na feel kale kauoga kwamba wazazi watakuchukulia aje?
Ilikuwa alikataa. Alikataa. Alisema wazazi watamchukulia aje, ameharibia sister yake ndoa, vitu kama hizo, labda haita work tena. Mbona alienda kwa sister yake akakubali sasa kunidate, vitu kama hizo.
Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs.
Yes, super. Yes, mko namna gani? Hope mko salama, hata mimi niko salama sana jamani. Unajua mimi hakuna watu napenda kama mashabiki wangu. Mimi naweza nika sacrifice anything because of my shabiki. Na mimi napigwanga na mashabiki wangu simu, wananieleza ya Masai tunafanya namna gani hapo, unaona umefanya namna hii, umefanya namna hii, na mimi nafurahi sana. So mnavyonitazama hapa jamani, kwanza the first people ambao wamekamatana kwa hii channel jamani, make sure umesubscribe pale kwa channel. At least hata nikifikisha 20K subscribers jamani, mtakuwa mmenisaidia sana. And that's the only support ambayo mnaweza mkapatia Masai. There's nothing support ingine mnaweza mkapatia. Hiyo tu peke yake inanitosha na nitafurahi sana. Na mnavyonitazama hapa niko na Maya, niko na Jack, niko na Charlene na niko na mama ya Jack. So Jack, to the previous episode ambayo tulikuwa tumezungumza ukaniambia kwamba wazazi wanakuja. Sijui ulikuwa unaniambia baba na mama wanakuja na nimeona mama peke yake ama kumeenda aje?
Ni mama amefika na nashangaa kwa nini hajakuja na daddy.
Mama tulikuwa tumexpect tunakuja na baba ama amekwama barabarani?
Hapana, baba amesema lazima hii maneno tutaongelelea huko kwa boma. Lazima ajue huyu mgeni wetu na ajue ni nani ndio tumkaribishe nyumbani.
Yes. So baadaye nilikuwa nimealikwa na Jack kuja nyumbani, lakini nilikuwa nimekimbia mahali kidogo. So ndio nimesema hata alikuwa ameinsist sana nikuje kwa nyumba, lakini nikamwambia juu saa akili yake, hata ukiangalia macho saa sijalala for the last 2 days sijalala. Sasa ndio nikasema kwamba ndio nikuwaita hapa.
Ndio nikawaita hapa sababu kuna vya kwenda kuniintroduce pia kwa wazazi namna gani. So ndio nikasema tukutane hapa tupige story kidogo. Alafu sasa ndio tupange sasa tukuje kwa nyumba at least tuongee na wazazi pia mnijue niwajue, ndio at least. Unajua kuna kitu ambayo imehappen kwa hii familia na nilikuwa naona wazazi ndio wanaweza wakatu explain wakatupatia ukweli uliopo. Sasa mama, kitu ambayo nilikuwa nataka nikuulize kidogo kuhusiana na hao watoto wako. Wakati kijana alikuja akakwambia kwamba anataka kuwa second wife na isitoshe ni dada huyu, wewe kama mzazi wa Jack ulichukulia namna gani?
Kwa kimila yetu it's not bad. Wakielewana na bibi yake ya kwanza Charlene, hakuna shida. Na familia pia iketi chini tuelewane. Ya kwanza ni Charlene na Maya waelewane. Ndio sasa Jack akuja atuambie plans zake ziko vipi.
Sasa nyinyi mkiendanga, for example, wakati mlikuwa mnaenda for the second, inaitwanga ni second what? Second inquiry ama ni second what, kwenda kuomba bibi ya pili inaitwanga aje? Inaitwa kuitwa namna gani? Wakati mlienda kuomba msichana kwa mara ya pili kwa hiyo boma, wamama pia wanaruhusiwa kwenda ama wazee peke yake ndio wanaendanga kuomba msichana?
Mimi nitakuja na rafiki yangu mmoja na mwenye boma mmoja, naye mzee atakuja na wazee wake.
Yes.
Tunaruhusiwa.
Naruhusiwa.
Tunaruhusiwa kabisa.
Na ile siku ambayo wanaenda kuomba msichana kwa mara ya pili, bibi mkubwa anafaa kuwe?
Bibi mkubwa anafaa kuwe juu mara ya kwanza wakikutana, yeye ndiye ameruhusu hata Maya kwa hiyo familia. Kama wangekuwa wanasikizana, hatungeruhusiwa na pia Maya hatungemkubali. Lazima Charlene akubali kwanza.
Oh, Mr. Jack, kuna kitu ulinong'onezea mahali na ukaniambia umeona sijui your first lady ameanza kuchange kimwili. Kwani ukimaanisha amechange kimwili, ulikuwa unamaanisha nini?
Naweza sema ilikuwa tu ni utani tu. Hakuna kitu.
Sababu
Sidhani kama sina fikira ya
ama ama kuna unajua labda kamwili nena hapo.
Hapana, sina fikira mbaya. I trust my wives.
Yes.
Ile ilikuwa tu ni yeah.
Kumtania tania pale.
Hakuna kitu mbaya.
Okay. Maya. Nao mama ya mzako hapa. Wewe kama second lady unajua wanasemanga wewe ndi kama last born. Wewe ndio kama last born kwa hii familia sasa. So wangu una interact na mama aje?
Before hata Maya jibu, mam, acha ni kuintroduce kwa Lenana.
Yes, introduce kwa Masai.
The first time nikikuja Nairobi, nikitoka nyumbani, huyo sasa ndio nilikuwa nalala kwake kabla nipate kwangu. Akanisaidia kutafuta nyumba. Hizo masiku chache nilikuwa nakwambia niko kwa rafiki yangu, alikuwa ni huyu. Tumetoka naye mbali, alafu saizi sasa yeye is into production na ameamua sasa aambie watu sisi tunaishi aje kama familia.
Unajua sasa the problem ni kwamba bro, wewe wakati ulipata deal ya kwenda majuu huko nilisikianga tu nilionanga tu ndege, nilianga hata na post mandege na mandege na post mandege.
Alikusa.
Hauko nieleza kwamba hey, my friend nimepata sasa mpango ya kwenda majuu sasa hata namna gani, lakini nilikuelewa bro.
Nimewahi kosa kushika simu yako.
Hujai kosa kushika, lakini ile siku ya kwenda majuu mimi kama you are true friend ungenieleza kwamba Masai, mimi na mapanda helicopter naenda majuu.
Sikuwa sure kama deal ingeenda through.
Yes.
Tulikuwa tunabahatisha, lakini thank God my mom is a very prayerful woman and plus amekuwa akibelieve I will make it.
Yes. Yes. Yes.
So through her prayers, through her believing in me, nilienda nikafanikiwa and we here.
Yes.
Tutafanya kazi.
Unaona acha nikwambie kitu moja bro. Mimi kitu najua, unaona mtu yote anaweza, unaona hata mimi rafiki yako, mimi rafiki yako, bibi yako, nani, the only person mwenye najua kwa life anaweza akakuombea successful prayer na genuine prayer ni mama.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine anaweza akakuombea genuine prayer kama si mama yako ama babako. Hiyo ni kitu najua 100%. Unajua mama ni mtu anaweza kujinyima. Mimi nakumbuka naweza kupata story ya mamangu kidogo. Mamangu alikuwa anaweza kujinyima. Mamangu alikuwa akipika chakula, ata make sure kwanza mmekula. Akiona mmebakisha ndiye atakula. Lakini akiona tujabakisha food, atakula.
Ni ukweli.
Yeah.
So my friend, mimi nawaambia, mimi nakwambia, mimi ukinielezea story ya mama, mimi nakuanga 100% cause najua who is she. So that's good. Na mama, wewe sasa tukiendelea kukoja mzee ama tukiendelea kwenda kwa boma, najua na watoto wako, najua umewalea nini nini tangu waanze mambo ya malavidavi. So wewe kama mama unaweza zungumza nini kuhusu hii familia?
Okay, Jack amekuwa mtoto mzuri, Charlene amekuwa bibi mzuri kwake and I'm very thankful. Pia tunaomba pia Maya akuwe bibi mzuri. Maya nilikuwa namuona akiwa mdogo lakini sikujua itafikia hapo aende nyuma ya dada yake. Lakini juu Charlene amekubali, wacha tukubali. Kijana akikubali kukupenda amekupenda.
That's true.
Hakuna kitu unaweza katisha. Ni maombi tu wakae vizuri. Kama madada.
Yes. Wow. Hiyo ni vizuri. Mi nimefurahi sana. Ah, nimefurahi sana kujuana na hii familia. Naona mapenzi melala huku sana. Ama mi na nianze kupendana huku. Unajua unasema mkianza kupendana pande hii sana, mi nitasema sasa waje sasa umelala pande hii sana, mi naweza lala pande hii.
Hapana, hata ukijaribu haitawaka.
Kwa sure.
Niko huko eh.
It's a joke, na joke, ni na joke sa jamani. Ah, Jack usifanye usinipige risasi.
Ah, wewe ni rafiki yangu, huwezi nisaliti. Yeah.
Wow, that's good. So manze, me I'm so happy. I'm so happy. So mimi mtu ambaye nilikuwa natamani sana kuona ni mzee. Natamani kuona mzee na pia ningependa pia hata kama unaweza introduce hata pia kwa wazazi wa mabibi hapa pia kila sana wajue.
Venye tu nilikuwa nimekuinvite home kwa nyumba, we had a plan.
Yes.
We meet and sit together as a family, mom na dad na Maya, tupige story kidogo.
Yes.
Lakini sasa juu tuko hapa, tutakutana naye, watakuwa wote. We will also invite parents wa kina Maya, yeah, before nirudi.
So wazazi wa kina Maya wamejua kwamba umefika Kenya?
Yeah, wanajua, wanajua, wanajua.
Yes.
Nadhani Maya alikuwa amewafahamisha. Also nilikuwa nimewaambia Maya waambie we might invite them over before nirudi.
Yes.
Ndio.
So uko hapa, uko Kenya for how long? Unajua
I'm supposed to be here for a week, but due to
Bro, wiki moja madawa kumeza mwaka mzima unataka kukaa wiki moja? Bro, uko serious?
Huwa nakuja, huwa nakuja. Ni vile tu
Lakini wiki itoshi, wiki itoshi. Unaona warembo ile bro, wiki moja itoshi kukaa na warembo.
Anafaa akae one month. Anafaa akae one month.
Mimi hata nilikuwa nafikiria atakaa miezi 2 ndio nisikie raha ya mtoto na pia
Bro, wiki bana, wiki bana, wiki hapana.
Ni job, nitapata after 3 years of service ndio nitapewa 6 months, so nitakuja hiyo 6 months, but saizi it's just a short holiday. I was supposed to be here for a week, but I've asked the company that I'll extend, so nitakaa for 2 weeks.
2 weeks.
Yeah, so within the 2 weeks tutanini.
At least.
Afadhali.
At least mfilifile kale kajoto.
One week. One week ni kidogo.
Hata mi nisikie mtoto amerudi nyumbani.
Yes.
Ukweli madhe.
Niwampikie pikie kidogo.
Si ndio? Eh.
Sababu unajua pia hawa warembo bado ni mwili inachemka. Siwezi taka
Sasa kwanza unaona vile kama kukwamilia. Sasa hivi kanasikia tu mwili joto anapanda kidogo narudi, anapanda kidogo anarudi.
Hapana.
But
Ni ukweli hiyo. Unaona mahali kamekela kashiko pale.
hizo zingine tutasema kama mama ameenda jikoni.
Lakini mama ana understand, mama understand kwa vile unajua ukiona mama unajua ukiona mama kijana ameoa mabibi wawili maanisha kwamba ni kijana anajiweza, ako sawa, ako very powerful.
Madhe anaelewa.
Juu unajua
Kijana barubaru.
Madhe anaelewa.
Ataweza.
hawezi sema tunaweza oa mabibi wawili na wewe ni mtu unaregarega. So unaona mambo yatachamuka. Na okay, wanakujanga labda kukutembelea huko Germany?
Hawajai kuja, hawajai kuja. Yeah.
But you can plan for visa at least wanakuja wanakutembelea siku mbili tatu.
Yeah, tunaweza taka pia kukuja. Eh.
Hata mi nisiachwe nyuma.
I think the plan that is there, this year I will want to first thank my parents,
Kweli.
Yes.
mom and dad. They will travel over first during the December holidays.
Yes.
Wakuje kuisikia mandhari ya
Tafuta granny card, tafuta granny card pale, tafuta granny card pale, hata ndio mama akikuja ana feel hata akikaa mwaka mzima ako comfortable.
Unajua mamangu na babangu ni wale ni wakulima. Mkulima huwezi mtoa kwa shamba yake. Labda kama naweza beba shamba wakuje nayo huko, then that's okay. But they'll come over for a short holiday, probably a month, in the beginning of maybe November hadi December. And then watarudi. Thereafter tunaweza plan na kina Maya. Pia wao they come over. Life in Germany is not as much as easy as you might think because honestly mimi nakuwa hosted na kampuni. So when they come, they'll stay kwa hotels, which is quite expensive. And then kupata nyumba yangu, it's still not, because siko sure contract ya kampuni ita run for how long and all that, yeah. So I don't want to rush things. Tutaenda tu na hiyo mpangilio. Mama kuja na dad, ni washukuru for all they've done for me, for the sacrifices they made during time nilikuwa nasoma and all that, yeah.
Wow, that's nice. Bro, mi nimependa sana venye umeweka familia yako iko sawa, mama ako sawa. Unajua as long as mama amekupatia baraka ya familia, hakuna kitu kingine ambaye inaweza kuja laza kusambaratisha familia. As long as mama amesema it's okay, it's okay. So mimi ile kitu ndahitaji tu ndajaribu venye ndaweza. At least nikuje nyumbani. Ndajaribu venye ndaweza between leo na kesho. Between leo na kesho I will create a time, alafu nikuja pale nyumbani pia ni at least nijue mahali unaishi, nijue mahali warembo wanaishi. Namna gani. At least na ni feel kwamba rafiki yangu na ako comfortable kulinda wanawake wawili. At least, lakini unajua sisi unajua kama Wamasai, sisi hatunanga ile maneno ati kukuwa na bibi mbili. Sisi unajua tumelelewa kwa ile jamii kwamba beba
One man, one wife.
Wamasai?
beba, yes.
Ai, hapana.
Yeah.
Nyinyi hata ndio mnakuanga na wengi sana.
Walai kusema ukweli, hebu chunguza sana.
Ai, Wamasai. Eh.
Chunguza sana unless wale wa Samburu. Unaona kwa ile jamii ya Samburu.
Eh. Eh.
Samburu ndio wanaruhusiwa kuwa mabibi wengi, wawili watatu kwenda mbele, lakini sisi
Nimeishi nikijua Masai wanakaa na bibi wengi kulingana na mali yako.
Masai ndio wana hivyo ndio.
hapana.
Hivyo ndio tunajua.
Unajua sasa sisi hatunanga hiyo, lakini ya sasa ni kwa hiari yako.
Sasa unasema kitu tofauti.
Ukisema unataka kuoa mabibi mbili tatu nne ni sawa, lakini sisi kulingana na vile tumelelewa, sisi mostly ukiangalia jamii mingi ya Masai, unless uko sawa vile nimekuambia upande wa Samburu. Samburu unapatanga mtu ako na bibi tano, 10. Na unajua si ati kila mtu, unajua watu wanajuanga kwamba ati Masai ni watu wako na mifuko mingi. Kuna wana Masai hata ng'ombe moja hana. Wako.
Eh.
Si ati ni chocha.
Mm.
Wako kuna Masai utapata Masai hata mbuzi peke yake hana.
Eh.
So utapata na ule mmoja amejiweka vizuri, labda wali hand inakuwa ni kunihera tazama kufanya namna gani?
Inheritance.
Yes, unaona, so unapata kuna mtu ako na ng'ombe hata 2,000, 3,000, lakini unapata kuna mwingine, unajua familia hazifanani. So mnaelewa?
Mm. Eh.
So I think mi sina tatizo. Unaona, naona mapenzi venye menoga pande hii. Oh mam, pole kwa kukatiza, kuna kitu ulikuwa unazungumza, pole sana mam.
Nilikuwa nauliza Jack, na unajua si huwa tunabebana, nitabeba kuku, jogoo, niende nikakulie huko ndio nione kama itazunguka vile huwa inazunguka.
Ai.
Yeah, foodstuffs are allowed, but kuna limit. Yeah, so plus zitapitia tests kwa airport.
Waangalia kama ziko na corona ama ziko na Ebola.
Yeah. Ama umebeba virus and all that. Yeah. So
So inamaanisha ukibeba food kama kuku lazima zia
hebu.
ni nini kwani?
Ni nini?
Ni nini kwani alikuwa mgonjwa?
Ni nini mbaya? Unahisi aje?
Niko poa. Mm.
Shalin, mama uko poa?
Mbona unatapika?
Niko poa.
Kwani unatapika?
Niko poa.
Hebu turudi ukae chini.
Ulikula nini?
Hakuna food tu kwa nyumba.
Twende, twende, twende.
Kai. Kwani una mgonjwa na usemi?
It's okay, it's okay. Acha kulia. Acha kulia.
Wai, rada.
I think nimpeleke hosi.
Niko poa. Niko poa, hapana, niko
Si tuende tukienda hosi labda angaliwe kwanza. Unajua si tunge
Twende hosi.
I think Charlene should be taken to the hospital first.
Hapana, nimesikia tu kama niko na kizunguzungu tu. Hapana, niko poa.
No, don't worry.
Mama, kweli uko sawa?
Niko poa mathe. Nimesikia tu kizunguzungu tu.
Tumeshinda vizuri, mzee ameingia, umeanza kutapika. Unajua lazima nijue mama kama uko sawa.
Hapana, niko poa.
Kama uko sawa, ni sawa.
Maya, Charlene ako sawa?
Tutakuja kujua.
Venye mtoka kwa nyumba alikuwa na nini problem?
Akitoka kwa nyumba alikuwa sawa, sasa sielewi.
Are you sure?
Niko sure.
Waya, sasa najua mmeanza kupatia John hapa wasiwasi jamani, mnashangaa kwani rada ni gani? Usijali bro, najua atakuwa sawa.
Niko poa.
No, I'm insisting tuende hosi because we cannot continue when
Hata mimi naweza insist apeleke hospitali kwanza before tuendelee na anything else.
so that we get to know.
Hapana, ni venye tu nimesikia kama ni kizunguzungu tu, lakini niko poa.
Ni kitu unakuanga naye ama ni leo peke yake?
Yeah, nasikianga sometimes.
Hujai niambia?
Hujamwambia kama unakuwa na hiyo problem.
Kwa nini hujaisema?
Kidogo, ni kitu kidogo tu. Sa imeisha.
Lakini kwa nini unalia, Charlene?
Hapana, niko poa.
Ama tutaongea tukiwa wawili mama?
Niko poa madhe. Hapana, niko poa.
Uko sawa kabisa?
Niko poa.
Ongea na usidanganye mam, kama kuna something bad, ongea na mama atakuelewa, sawa?
Niambie, niambie.
Hakuna, hakuna, hakuna madhe. Niko poa.
Niambie mimi nitaongea na Jack.
Hapana madhe, niko poa.
You are okay? Very okay. Sawa sawa.
Wah, Jack. Charlene amesema ako sawa. Najua lazima kupatia headache lakini amesema ako sawa.
I'm a little tensed. I didn't expect to see that, especially akisema eti amekuwa aki-experience kizunguzungu for some time now na hajai niambia because that's something that's alarming. Maybe akona pressure and all that, may or maybe she's diabetic.
Hapana, niko poa. Sina hizo vitu zote unasema. Ni kitu tu nimesikia, lakini I'm good.
Na mbona tusiende kwa uende upimwe at least wajue shida iko wapi. Unajua sasa kuanza mambo na matapiko hapa na labda yeah, tungeenda OC uende upimwe ndio.
Tena hosi.
Unajua sasa kwanza kizungu. Unajua kuna vitu zingine kwanza zina develop mdogo mdogo kwa mwili. Lakini hujui kitu ngamba kinafanya Mr. nani tungeenda OC enda afanye vipimoji. Yeah, ama namna gani?
Jana nilikula kuku, labda niyo inanifanya.
Hujazoea kula makuku kuku.
Yeah, sijazoea. Yeah. Si hujipikia but tulibuy, tulinunua.
Oh. Ama ni zile za Kariobangi.
Si hizo.
Unajua kuna sana vikuku za Kariobangi pale. Na ingine zile labda you never know zile zina dungwa dungwa madawa huko.
Acha tuta create time. Mam utampeleka hosi and then you'll let yeah.
I think we should before Jack arudi, tunafaa tupeleke Charlene hospitali.
Madhe usijisumbue, niko sawa. Niko sawa.
No, why are you insisting on not going hosi?
Because ni sahi I'm okay. Ni kitu tu nimesikia lakini sahi imeisha.
Ama kuna kitu unaficha?
Our health insurance cover is active and running.
Hapana. Naweza waficha nini sasa? Hakuna.
Haya, ni sawa. Ni sawa. Akisema ni sawa, acha tuseme ni sawa.
Okay. No problem. So my people, umeona venye nimepiga story na with this beautiful family. Ni watu ambao wako na furaha sana na ningependa kujua mengi sana kuhusu hii familia, lakini isipokuwa Charlene amekuwa na tatizo kidogo, lakini tutashughulikia. Jack atampeleka hosi at least afanyiwe vipimo ndio tujue labda shida iko wapi. Jamani, mimi nawapenda sana, tukiendelea kujipanga venye tunaenda kwa kina kwa Jack, at least pia nita nijue huko nione mambo yanaendelea namna gani. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till to the next episode.